Tukiwa tunajisifu, tukiwa tunajipongeza kwa kazi kubwa iliyofanywa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuletea fedha zaidi ya shilingi bilioni 6 za ujenzi wa stendi hii mpya ya mabasi mkoa wa Ruvuma. Asante Mheshimiwa Magufuli. Asante Rais wetu. Tulikotoka ni mbali, tunapokwenda tumefika. Hatusemi tunapokwenda ni karibu, tunapokwenda tumefika. Sasa maelekezo yangu, mkurugenzi wa manispaa ya Songea, kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020 stendi hii ianze kufanya kazi. Kila kitu tunacho, vyoo vipo, eneo la kupaki magari lipo, umeme upo, maeneo ya kusubiria yapo, kila kitu kipo. Hatuna haja tena ya kusubiri. Maeneo kwa ajili ya askari, uhamiaji, TRA yapo. Tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2020 mabasi yote yaanze kufika kutumia stendi hii. Na kamanda wa polisi mkoa, kazi yako ni kusimamia na kutekeleza maagizo haya. Tayari mradi umekamilika na fedha nyingi imekwisha tumika hapa. Kama fedha imekwisha tumika hapa, sasa ni jukumu la sasa Watanzania waanze kuifurahia ile fedha yao. Jukumu lingine ambalo nitatoa kwako halmashauri na wananchi wa kata hii ya Tanga, kulinda hii miundombinu isiharibike. Hizi taa nazo zinameremeta zisiharibike. Wasiibe hizi sola, wasiibe balbu, kisiibiwe hata msumari katika eneo hili. Yule atakayetumleta kule magereza katuharibia miundombinu hapa, apelekwe Kitai akalime. Apelekwe Kitai, gereza la Kitai. Asikae gereza lolote la mjini, aende Kitai akalime. Kwa sababu hatutokuwa na huruma ya mtu yeyote ambaye atatuharibia miundombinu hii. Lazima sasa tutembee kifua mbele kwa mradi wetu huu mzuri ambao umekamilika. Ni nani amenyeshewa na mvua hapa? Wote tumekaa comfortable. Nilitaka mkae hivi ili mvifili vitu vizuri hivi. Msikie raha. Msikie raha ya kukaa maeneo kama haya, kukaa chini ya bati hili zuri ambalo Mheshimiwa Rais ametuletea, ametujengea. Tujisikie raha na ufahari. Nilitaka kila mtu aonje raha ya stendi mpya hii. Nani kama Magufuli?
Hakuna.
Nani kama Magufuli? Kwa kweli tumepata stendi yetu nzuri na ya kisasa. Jukumu letu ni kuitunza ili iweze kuhudumia sasa vizazi na vizazi.